Sheikh Saleh Al-Fauzani aliulizwa na muulizaji wake wa maswali akasema, ya Sheikh, kuna watu wanauliza kunako kumlilia maiti, ni ipi hukumu yake? Na je, kulia kwa kupiga makelele na mayowe kwa kuomboleza, jambo hili linafaa? Sheikh Saleh Al-Fauzani akasema, kulia kumlilia maiti inafaa, kwa sababu hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alilia pindi alipofiwa na mwanaye Ibrahim. Na pia Mtume sallama amesema, hakika ya Allah hawaadhibu watu kwa wale machozi ya macho yao wala kwa zile huzuni za mioyo yao, lakini Allah humwadhibu mtu kutokamana na jambo hili na pia huwarehemu kwa kupitia jambo hili. Jambo gani? Bimaana ulimi. Mtu anapofiwa anaweza kuzungumza maneno ambayo ni ya kufuru, ikawa ni sababu ya kuadhibiwa, na mtu anapofiwa anaweza kuzungumza maneno ambayo ni ya subra, ni ya kheri, ikawa ni sababu ya kupata rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia Sheikh akasema, lakini kupiga makelele na kuomboleza na kunyanyua sauti wakati wa msiba, jambo hili halifai, kwa sababu jambo hili ni ishara ya mtu kukosa subra na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, hii ni Sabiilu Salaf Online TV ambayo tumekuandalia kipindi pendwa kabisa cha kufafanua fatawa mbalimbali za Saleh Al-Fauzani hafidhahullahu ta'ala na wengineo katika maulama wa ahli sunnati wal jamaa. Ulikuwa nami Abu Huzaima na nyuma ya studio yupo Salafi Studio, na hii ni Sabiilu Salaf Online TV. Usisahau kusubscribe na kuwasha notification zote ili pindi tunapotuma istifada mbalimbali unakuwa wa kwanza kuzipokea. Jazakumullahu khaira, tukutane katika istifada zinazofuata.
هناك سؤال حول البكاء على الميت، وهل الصراخ جائز فضيلة الشيخ؟
البكاء جائز، والنبي صلى الله عليه وسلم بكى لما مات ابنه إبراهيم، وقال صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يعذب بدمع العين ولا بحزن القلب، وإنما يعذب بهذا أو يرحم. لكن الصراخ ورفع الصوت هذا أمر لا يجوز لأنه من الجزع. نعم.
إليك بغير سكين ذبحتا، وليس يقوم فرحة قد تولى بترحة يوم تسمع قد عزلتا، ولا تهمل فإن الوقت يسري، فإن لم تغتنمه فقد أضعتا.